Ya soka, nikwambie kwamba hapa studioni tuna mgeni, na kabla ya kukutambulisha huyu mgeni ni nani, nikukumbushe hivi, wewe kama Mtanzania, nikikutajia tarehe 13, nikikutajia 13 na 4 na 22, kwako inakujia kitu gani, hususan katika tarehe 13 ya mwezi wa 4 ya mwaka 1922? Kama ni mtu ambaye utakuwa unafuatilia historia, lakini unafuatilia michezo, lakini utakuwa pia unaifahamu Tanzania yako vizuri, utakumbuka kwamba hii ni tarehe aliyozaliwa baba wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na niko hapa na mhifadhi kutoka Makumbusho ya Taifa, na sio mwingine isipokuwa ni Pius Gondeka. Tunakuja kuzungumzia marathon, na hii ni Butiama Marathon, na mwaka huu inaanza rasmi kabisa. Huyo ni hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alizaliwa tarehe hiyo 13 mwezi wa 4 mwaka 1922, na tunamuenzi kwa kutumia marathon mwaka huu. Pius Gondeka, mhifadhi kutoka Makumbusho ya Taifa, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu, ni siku njema tumeweza kuiona.
Naam.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Wenyewe huwa wanasema mnatunyima nini pale Makumbusho ya Taifa?
Tunawanyima vingi sana na hususani kwa sasa hivi pameshamiri sana juu ya hasa hasa mara baada ya uzinduzi wa Royal Tour.
Ndio.
Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi makumbusho kuko bize sana, wageni wameshamiri nakwambia, mpaka kuna wakati tunasema uff, unajua watu ambao tunaweza tukaizungumzia faida ya Royal Tour ni wale ambao tunafanya kazi kwenye chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Ah. Ndio. Ndio.
Imeleta changamoto kubwa sana na impact ni kubwa, wageni ni wengi ambao wanakuja kutembelea makumbusho ya taifa, lakini kinachovutia sana ni Watanzania sasa wameamka, mama amewaamsha, sasa hivi ni wengi sana
Wameamka. Watu sasa wanataka kufahamu vitu vingi kuhusiana na nchi.
kabisa.
Katika kutaka kufahamu vitu vingi kuhusiana na nchi, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi tungeendelea kupenda kujifunza wakati wote ni kuhusiana na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndio.
Kitu gani ambacho unafikiri kwamba ni cha kipekee sana Watanzania wangeweza kukisikia hii leo kupitia katika Sports AM kuhusiana na Mwalimu Nyerere?
Sisi kama Makumbusho ya Taifa, kwa sababu tunafanya kazi chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, kitu cha kipekee ambacho Watanzania leo wanapaswa kukifahamu ni kwamba sisi kama Makumbusho ya Taifa tumeandaa Mwalimu Nyerere Marathon
Mwalimu Nyerere Marathon. Naam.
ambayo tunatarajia ikafanyike tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu, ambapo ni siku chache, I mean siku kadhaa tu
Huu toka sasa.
zimekaribia kufika siku ya tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu 2022.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kipekee ambacho sisi kama Makumbusho ya Taifa kwa kushirikiana na wizara tumeweza kuiandaa hili tukio ambalo soon linaenda kuanza.
Suni linakwenda kuanza. Hizi ni marathon na tumekuwa ni wenyeji wa marathon mara kadhaa sisi. Tunataka kufahamu upekee wa Mwalimu Nyerere Marathon. Cha kwanza, zitafanyikia wapi? Zitafanyikia Dar es Salaam, zitafanyikia mkoa gani haswa?
Ni kweli upekee wa Mwalimu Marathon na marathon zingine ambazo zimekuwa zikifanyika ni kwamba sisi tunaendeleza moja ya kitu kati ya kazi kubwa za Makumbusho ya Taifa ni kutoa elimu.
Sawa.
Upekee wa marathoni hii ni kwamba kwanza mbio ziko za aina tatu, ambapo kuna kilomita 22 ambazo ndio kilomita kubwa ambazo, yes, 22 ambazo zinazosimama kama mwaka aliozaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kabisa, zile 22.
Kilomita 22 1922. Kwa hiyo tumechukua zile 22. Sawa.
Lakini upekee mwingine ni katika tarehe 13 ambazo ndo kilomita za pili sasa. Kwa hiyo tunaanza 22 tunakuja 13 ambayo hiyo ndo tarehe aliyozaliwa baba wa taifa.
Aha. Aha.
Lakini na ya mwisho sasa ni ya tarehe ni kilomita 4 ambazo hizo ni mwezi ambao baba wa taifa aliweza kuzaliwa.
Aha.
Kwa hiyo tukiangalia tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka huu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitimiza miaka 100 ya kuishi kwake.
Aha. Maanake ni kwamba kama angekuwa yuko hai angekuwa ametimiza umri wa miaka 100 ya maisha yake.
Yes. Kabisa, lakini tunaamini bado yuko hai, anaishi mioyoni mwetu, anaishi falsafa zake, tunaendelea kuishi nazo mpaka sasa hivi kama sisi wa Tanzania. Kwa hiyo sio Tanzania, tunadhani ulimwengu mzima na dunia nzima wanafahamu kuhusiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ni dunia kwa ujumla.
Kwa hiyo tunaamini bado tunaishi katika kivuli chake.
Sawa. Niliuliza hapo awali kwamba hizi mbio zitafanyika mkoa gani?
Hizi tumezipeleka kule kule ambapo alipozaliwa na tukamhifadhi baada ya kufariki, kule Butiama, Mara kabisa.
Aha. Kwa hiyo hizi mbio zitafanyika Butiama kule mkoani Mara.
Ndio, kabisa.
Kwa nini haswa Butiama mkoani Mara? Sawa, tunafahamu historically amezaliwa kule, Alipofariki tulikwenda kumpumzisha kule.
Ndio.
Kwa nini Butiama?
Ni kwa sababu tumetaka watu wapate zile hisia halisia za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwamba unajua kupata ule uhalisia kabisa ni jambo la kipekee.
Naam.
Kwa hiyo tunataka Watanzania ambao wataenda kushiriki katika mbio hizi tunasema wamfili Mwalimu katika hali ile ya kawaida, kwamba nipo sehemu husika ambapo baba wa taifa alizaliwa na akazikwa.
Akazikwa. Maanake ni kwamba kwa mfano katika miongoni mwa njia ambazo watu watapita kama wakimbiaji ndipo ambako Mwalimu alipokuwa akipita wakati wa maisha yake, kwamba bwana humu ndipo alipokuwa anakanyaga Mwalimu.
Yes. Kabisa, wakati anaenda shuleni. Wakati anaenda shuleni akitoka nyumbani kwao kwenda shuleni, ya ile njia inaitwa Busegwe ambayo alikuwa anaitumia.
Aha.
Kwa hiyo ile njia sisi ndio tutaitumia. Kwa hiyo wakati mtu anakimbia zile mbio, mbali na kuwa anakimbia kilomita 22 atakuwa anafikiria kuhusiana na mwaka, lakini ile njia anayoitumia pia ni njia ambayo Mwalimu alikuwa anaitumia.
Aha. Ana na mwaka
Kwa hiyo tumetaka uhalisia zaidi.
uhalisia zaidi
Yaani tunataka Watanzania wahisi ule uhalisia kamili ambao Mwalimu alikuwa anatumika pale.
alikuwa anasema.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na swala la watu sasa kwenda kushiriki kwao, utaratibu wao wa kushiriki ukoje?
Utaratibu wa watu kushiriki uko wa aina mbili, ni kwamba tunataka Watanzania wote waweze kushiriki. Hasa hasa tunahitaji maana malengo yetu tunataka watu zaidi ya 1000 waweze kushiriki, ambapo lengo letu ni kukusanya zaidi ya milioni 300.
Sawa.
Lengo kuu ni kurekebisha makumbusho zote na vile vituo vyote ambavyo viko chini ya makumbusho ya taifa ambavyo viko ni malikale viko zaidi ya 90. Kwa hiyo tunataka tufanyie marekebisho. Lakini pia ni kwamba tunachokitaka sisi kama Watanzania, sisi kama makumbusho ya taifa ni kualika Watanzania wote tuweze kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini zaidi na zaidi tunawakaribisha wadhamini, wafadhili, asasi za kiraia, mashirika binafsi yale ya kiserikali na yale sio ya kiserikali waweze kujitokeza. Kuna baadhi ambao mpaka sasa hivi tunapozungumza wameshajitokeza. Tukizungumza tuna Chuo cha Taifa cha Utalii NCT ambao pia wametoa ushiriki wao, wamesema wao watashiriki, wamesha confirm. Lakini pia tuna Suma JKT wamesema pia watashiriki, yani wameshatoa, wamesha confirm. Lakini tuna MultiChoice Tanzania watashiriki, lakini tuna shirika la Posta pia watashiriki, Tawiri pia watashiriki. Kwa hiyo watu wengi sana na mashirika mbalimbali ambayo yameshatoa uhusika wao kwamba watashiriki, wamethibitisha kwamba watashiriki.
Kwamba wamethibitisha watashiriki.
Kwa hiyo bado kwa sababu mashirika tunao mengi sana, kwani tunaamini kwamba mashirika mengi sana yalianzishwa kipindi cha Mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo tunatamani sana mashirika mengi tuweze kushirikiana nao.
Na maanake ni kwamba kwenye kushiriki kwao kwa kile ambacho watakachokichangia, ima kwa kuchanga ama na kuleta watumishi wao kuja kushiriki katika mbio, tafsiri yake ni kwamba kama naelewa uliponiambia kwamba mashirika mengi yameanzishwa wakati wa Mwalimu, maanake ni kwamba unaendelea kuenzi falsafa ya yule ambaye aliona umuhimu wa kuanzishwa kwa haya mashirika. Kwa hiyo unapoendelea kuenzi zile falsafa, tafsiri yake ni kwamba pia unaendelea kuaminisha ama kujenga msingi kwamba hili shirika linapaswa kuendelea kuwepo kwa sababu yalikuwa ni maono ya hayati Baba wa Taifa.
Kabisa. Kabisa.
Na ushiriki huu kwa mfano kwa tukiacha kwenye mashirika na taasisi nyinginezo za serikali na zisizo za serikali, kwa watu binafsi ushiriki wao utaratibu wake ukoje?
Kwa watu binafsi tumetoa namba namna za kushiriki kwa sababu tunahusisha watu wote, Watanzania wote, na mbio hizi tumezigawanya katika vipengele viwili namna watu wanaweza kushiriki.
Ndio. Sawa.
Kama hautaweza kufika katika vituo vya makumbusho ya taifa ambavyo viko chini ya makumbusho ya taifa ya Tanzania, viko 7 katika mikoa mitatu ambayo iliyopo ambayo sasa hivi tupo, lakini tuna namba ya simu ambayo unaweza ukapiga ambayo ni 0789 68 88 76.
Ndio.
Hiyo ndio namba ambayo Mtanzania sehemu yoyote alipo Tanzania hii anaweza akapiga simu na akapata maelekezo na akapewa control number ambayo ndio ile namba ya malipo ili aweze kulipa na kuweza kushiriki.
Ndio.
Lakini hizi mbio ziko za kama kilomita 22 ni 30,000 kwa kushiriki, 30,000.
Mchango ni shilingi 30,000.
Kilomita 13 pia ni 30,000, lakini kwa kilomita 4 Ni 20,000. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote, zaidi pia hata wanafunzi, kwa sababu tumewapa nafasi na wanafunzi katika kushiriki mbio hizi.
20,000. Sawa.
Kwa hiyo tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunagusa kila watu, kila Watanzania, taasisi zote. Kwa hiyo hata kwenye masuala ya taasisi kwamba si lazima wao waweze kuja wanaweza wakasema kwamba hawana nafasi ya kuja kushiriki au kutuma wafanyakazi wao kulingana sasa hivi watu wako busy.
Na shughuli zao.
Yes, watu wako busy, watu wapiga kazi sana. Kwa hiyo wanaweza kashiriki tu, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kwa hiyo watu wanaendelea kupiga kazi. Kwa hiyo na imani kwamba wanaweza katoa hata michango yao ya kifedha, kwamba bana sisi hatutashiriki, lakini kwa sababu ni mwalimu
Sisi hatutoshiriki kwa kuja, lakini sisi tunachangia wale ambao watakuwa na uwezo wa kuja kushiriki wenyewe wakaja.
hela kabisa kabisa. Ndio lengo letu kwamba hata kama utashiriki basi nyosha mkono kwa ajili ya mwalimu, uweze kuonesha na kumuenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Umezungumza kuhusiana na kuwapa wanafunzi nafasi na wenyewe watakimbia hizo kilomita 22, 13 na 4 na michango yao wao, uchangiaji wao utabaki kusalia huo wa shilingi 30,000 kwa mbio za kilomita 22 na 13, ama wao ukoje kwao?
Hapana. Hapana, kwa wanafunzi, unajua wanafunzi hawana vyanzo vya fedha.
Ni kweli
Kwa hiyo tumejaribu
kuliweka hilo, kulizingatia.
kuliweka hilo katika, yes, kulizingatia kwamba kwa ushiriki wa wanafunzi ni shilingi 5,000.
Okay.
5,000 ambao tunasema ni very cheap.
Ni affordable.
Wanafunzi watakuwa na very affordable. Kwa hiyo wanafunzi ataweza kutoa shilingi 5,000 kama njia moja ya kushiriki, lakini pia kwa wanafunzi sasa tunazungumzia mwanafunzi, hatuwezi kusema mwanafunzi wa chuo kikuu ni mwanafunzi wa shule ya msingi, hapana. Tunachokizungumzia mwanafunzi ni kuanzia primary ambao shule ya msingi mpaka kidato cha sita, hao ndio tunasema sasa ni wanafunzi.
Ndio
Na utakapofika pale utakuwa na cheti chako cha kitambulisho chako cha kuthibitisha wewe ni mwanafunzi, alafu tutakupatia control number na utafanya malipo.
kitambulisho cha kuthibitisha na utafanya malipo.
Yes.
Na marathon zimekuwa kuna ile hamasa kwa washiriki wa hizi marathon. Kuna hamasa yoyote kwenu nyinyi katika maana ya labda zawadi na nini kwa washiriki?
Ya, hamasa zipo. Kwanza washiriki wale wa mbio wakubwa sana ambao wamekuwa wakifanya vizuri Tanzania hii hata nje ya Tanzania.
Ndio.
Tuna mshiriki ambaye ameconfirm na atashiriki nasi, nadhani unamfahamu Bwana Simbu, Felix Simbu, na atakuwepo.
Felix Simbu.
Kwa hiyo Tanzania watapata nafasi ya kushiriki.
Felix Simbu, tuwakumbushe tu Tanzania kwamba ametoka kutoa medali hivi juzi tu kwenye michuano ya Jumuiya ya Madola.
Yeah. Kabisa hivi juzi. Kwa hiyo kabisa. Kwa hiyo naye atashiriki, lakini mbali na hapo kwamba Watanzania tumewapa nafasi katika zawadi. Katika kipengele cha zawadi kidogo tumeonyesha nafasi kubwa sana na tumejaribu kugusa katika jinsia zote mbili, wanawake kwa wanaume.
Sawa.
Zawadi kwa kilomita 22, mshindi wa kwanza atapata 1,500,000, lakini mshindi wa pili atapata 1,000,000 na mshindi wa tatu atapata 200,000.
Sawa.
Lakini tukija katika kipengele cha zile kilomita 13, mshindi wa kwanza atapata 1,000,000, mshindi wa pili atapata 500,000 na mshindi wa tatu atapata 200,000.
Sawa.
Lakini kwa zile kilomita 4 sasa ambazo ndo za mwisho, mshindi wa kwanza atapata 300,000, mshindi wa pili atapata 200,000 na mshindi wa mwisho ambayo ndo wa tatu atapata 100,000. Hili lengo letu ni kwamba tunataka Watanzania wote waweze kushiriki. Kama unavyo kuona hapo ni kwamba tumegusisha jinsia zote.
Jinsia zote.
Badala kuwa washindi 9, sasa hivi tutakuwa na washindi 18. Kwamba kila mshindi, yes, kuna wa kike na wa kiume, wa kike na wa kiume, wa kike na wa kiume.
Katika kila mbio na kike na kiume.
Hiki ni kipengele kikubwa sana ambapo sisi kama Makumbusho ya Taifa tumeona tuwagusie watu wote waweze kushiriki na kwa namna moja pekee.
Labda kwa kwenda kuhitimisha hili, Butiama kwa wale ambao wanatoka sasa nje ya mkoa wa Mara, sijui mmeshajaribu kufanya tathmini na maandalizi labda ya kuzungumza na watu ambao wana maeneo ya malazi, ili kwa washiriki ambao watatoka nje ya mkoa wa Mara iwe rahisi kwao swala zima la malazi.
Ndio. Na ndugu mtangazaji, nikwambie tu labda nikupe siri. Tangu tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka huu tulipokuwa tunasherehekea miaka 100 ya Mwalimu, ndipo kamati husika ya maandalizi ya Mwalimu Nyerere Marathon ilienda Butiama.
Miaka 100 ya Mwalimu.
Kwa hiyo maandalizi yote yameshakamilika. Unaweza ukatazama ni miezi 6, takriban 6 sasa, au mpaka sasa hivi ni miezi 5 kabla kufika mwezi wa 10. Ni miezi 5 ambayo tumefanya maandalizi.
Kwa hiyo tumefanya maandalizi ya sehemu watu kufikia, kukaa na hata masuala ya vyakula. Yani ni kama ni fursa ambazo zinakuja kwa watu wa Butiama kwamba mazingira yote yako rafiki kwa wakazi wa Butiama na kwa wale ambao wanatarajia kufika kule ambao wako nje ya Butiama sasa, kwa mfano kutoka Dar es Salaam, Mbeya, Shinyanga, Iringa na mikoa mingine ambao wanatarajia kwenda Butiama pale, kwamba wasio na wasiwasi kwa sababu kila kitu kimeshawekwa sawa na mazingira yako rafiki kwa kila Mtanzania atakayeonesha nia ya kushiriki kule. Kwa hiyo mazingira yote yako sahihi na yameandaliwa kwa Watanzania wote. Kwa hiyo wasio na wasiwasi.
Haya, huyo ni Pius Gondeka na tulikuwa tukizungumzia Nyerere Marathon ambayo itafanyika tarehe mosi ya mwezi Oktoba mwaka huu huu. Maanake ni kwamba tunazungumzia hii leo ni tarehe 18, kwa hiyo ni takriban siku 12 kwa 13 hivi mpaka kufanyika kwa hizo marathon. Watanzania tunapaswa kushiriki sana kwa sababu tunayekwenda kumwenzi ni baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na lengo hasa la marathon hii ni kuchangisha fedha ambazo zitatusaidia sisi kama makumbusho ya taifa kuweza kuendelea kutunza ule urithi wa taifa, hususan vituo vyao mbalimbali vya makumbusho ya taifa. Pius Gondeka, ni kushukuru sana kwa kushirikiana nasi katika Sports AM hii leo.
Asante sana, lakini pia niwashukuru Azam kwa kutupa nafasi hii. Tuna imani sasa tunaonekana kila sehemu sasa. Sasa hivi Azam mpo kila eneo Tanzania, nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha hata wale ambao wako nje ya Tanzania hii waweze kuja kufika na kushiriki na Mwalimu, hasa watu wa kusini mwa Afrika ambapo tunaamini Mwalimu alikuwa mchango mkubwa sana katika harakati za ukombozi.
Mchango mkubwa kwao harakati za ukombozi,
Kwa hiyo tunategemea sana tukiwapata hao itakuwa vizuri sana waweze kuja kushiriki. Labda tu nirudie kutaja namba ya simu ambayo ni 0789 68 88 76, ambayo ndio hiyo namba wanaweza kapiga na kuweza kupatiwa koto namba, lakini wanaweza kutembelea vituo vyote vya makumbusho ya taifa la Tanzania ambayo Dar es Salaam viko viwili.
bila shaka
Tuna Mwalimu na makumbusho na nyumba ya utamaduni pale Posta, Lakini tuna kijiji cha makumbusho pale Kijitonyama.
pale Posta. Kijitonyama.
Arusha viko vituo viwili ambavyo ni Majimaji, amini Azimio la Arusha na Elimu Viumbe, na kusini mwa Tanzania kule Ruvuma tuna vituo viwili, Majimaji na hata Mwalimu Nyerere, amini Dr. Rashidi Mfaume Kawawa Museum, na mwisho kabisa ni Butiama kule kule.
Haya, nikushukuru kwa mara nyingine tena Pius Gondeka, na natumai wafuatiliaji wa Sports AM hivi sasa wanaiona nambari ya simu ambayo wanapaswa kupiga ili kuweza kupewa maelekezo, lakini pia kupewa control number ambayo watalipia ile ada ya ushiriki wa mbio hizo za Mwalimu Nyerere Marathon zinazotarajiwa kufanyika tarehe mosi ya mwezi Oktoba mwaka huu.